Nitakusaidia mzee wangu wa media.
Wacha niongee, nitaka kuongea nao media.
Haya.
Peace, peace, Bugan. Welcome, welcome.
Martha Karua igare maritati.
Saba Saba, we commemorate and we remember those who shed their blood, because Saba Saba was the peak of the second liberation. We were so near, yet so far. People lost lives, others were arrested, some were beaten up. We remember fondly that it is their footsteps that gave us the Constitution of 2010. We must safeguard the gains in the Constitution. We should never be stopped from expressing our rights, our views, so long as we do it peacefully. The government should never elect blockades like they have throughout the country today. It is a shame. Let us keep peace and let us uphold our freedom. So this opportunity to congratulate the Kisii branch and to tell them to go forth as one people with one purpose and to ensure ya kwamba mambo ni one term. Ati mambo ni one term. Lakini sisi tutaendeleza kampeni zetu kwa njia ya amani. Tutauza sera zetu, hatutauza matusi, hatutauza utengano, na watu wakome mambo ya goonism. Na vijana wetu waelewe uhai wao ni wa muhimu kushinda pesa yoyote. Pesa gani au ngapi unaweza patiwa uharibu maisha yako, ujeruhiwe au ufariki, kama kijana alifariki pale Nairobi, yule alishutiwa ndani ya gari ya principal secretary. It is not worth it. Hata hapa Kisii pale Keumbu, mtu mmoja, ripoti zinasema mtu mmoja alifariki, wengine walijeruhiwa na magari pia iliharibiwa na mali. Mimi nasema siasa ifanywe kwa amani. Kura iko mfukoni mwako, siwezi nikaitoa kinguvu. Nisikilize niseme yangu niondoke, sikiliza mwingine aseme yake aondoke. Wewe ndio mwerevu, utajua ni wapi utapeleka kura. Wale wako kwa serikali, jukumu la kumaliza goonism ni lenu. Ninyi ndio mnasimamia askari polisi, nasi tuko upande wa upinzani. Kama iko mmoja wetu wako na goonism, zote tuache hiyo mambo. Kenya ni yetu. Naweza kuishi bila kuwa kiongozi ameteuliwa, lakini siwezi kuishi bila nchi. So let us keep peace in Kenya today.
Abasani baito bali mumaitega iga. Kwa hivyo wale ambao wananisikiza, karibuni sana, karibu karibu kabisa, elinde tomokonye komwarigani omong'ina Martha Karua.
Watoto basi ndio tumkaribishe mama.
Bali bonsi bantegerete gari ndansi asone sukango gochaiga sukago chaiga ni party asego bali bonsi motegerete wose. Kwa wale ambao wote wananisikiza, naomba msonge hapa kidogo tuweze kunena moja mbili na Mheshimiwa Martha Karua.
Tito, si ndio? Ukiwa kwa mama mdogo, si ndio? Ukiwa kwa mama kila kitu iko safi, kila kitu iko CCTV iko ndani. Jamaa yake tembe pale pia ana switch pole pole. Sasa media yote iko hapa. Wewe kuja tuweze kushughulika, tuweze kuona hii mambo tunamaliza namna gani. Unajua mama akiwa kila kitu iko sote.
Sai. Asante sana, asante sana. Ase bali mogocha mwaka sema ngomjole. Ase bali bagochanga ni tumotene kelea kazi na kazi inakuwa ni safi tena zaidi. Zaidi yote pia mwananchi ni kuzidi kujulisha kwamba ukiwa huko kadi njoo hapa tukaribishe sana. Anaitwa Duke Abuki. Duke Abuki basi ndiye anamkaribisha mama papa hapa ndani ya Kitutu Central Lunch iko, sapa iko. Kama mama ametoka anawacha pale chai ama uji, mnajipanga. Lakini leo tuko na mama, lazima tupangwe na
This is Tito. This is Lilian. Mheshimiwa, our coordinator, MCA wa Mariba Ward. This is our youth leader.
Lady Mama Martha Karua oyo tutarere gaiga asobisi yaito ya People's Liberation Party.
Party leader ito ya PLP Party Martha Karua mwenyewe oikire.
Mheshimiwa, karibu. Karibu. Thank you. Hii ni party yetu. This is Tito. This is Lilian. Mheshimiwa, our coordinator, MCA wa Mariba Ward. This is our youth leader.